Baada ya mafundisho mazuri kabisa kutoka kwa Pastor Lote, kipindi kizuri kabisa cha Kila Chanzo Kina Sababu, kipindi ambacho kimeruka kupitia BMTV Live. Baada ya kupendwa sana, watu wamesema arudie, aongeze tena mengine. Huyo hapa, karibu sana.
Kwa jina naitwa Pastor Ruth David Peter, nipo natumika chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Honest Mallya. Leo nimekuja na ujumbe unaosema kwamba nguvu ya maombi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kwenye maombi kuna nguvu kubwa. Kwenye maombi kuna vitu Mungu anafanya, na hasa tukimtegemea kwa 100%. Wengi Mungu hatumwamini kwa 100%, na ndio maana ujasiri wa kuingia kuomba wewe mwenyewe unaukosa. Unategemea vitendea kazi, unategemea kusaidiwa, unategemea upewe kitu ili ufanye. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kitu kimoja. We, asilimia kubwa ya watu sasa hivi wamebezi kwenye vitendea kazi. Ndio maana utakuta mtu ameuma mguu, utakuta mtu ameumwa kitu, utakuta chochote kinamuuma. Baada ya kukikemea, kusema ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu ugonjwa ulioingia ndani ya mwili wangu na uachilie. Utakuta mtu huyo neema na nguvu ya kuomba imepotea. Anachukua mafuta, anachukua maji, anachukua chochote anachoona yeye kitendea kazi, anachokiamini, anakipakaa akiamini kwamba kile kitendea kazi ndio kinaenda kuponya pale anapouma. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, siri kubwa ni maombi. Jua kuomba, jua kumtegemea Mungu, maana Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Biblia inasema ombeni, sio ombewa utapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ingia kwa Mungu katika swala zima la kuomba wewe mwenyewe. Jua kumtafuta Mungu, jua kusoma neno la Mungu. Pasipo kusoma neno la Mungu, ukweli wa Mungu, nataka nikwambie mtu wa Mungu, hautaujua. Pasipo kusoma neno la Mungu hautajua kuomba. Biblia inasema kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi moyoni mwako. Sio vitendea kazi vikae kwa wingi moyoni mwako, neno la Mungu likae kwa wingi moyoni mwako. Wengi hatuna neno ndani ya mioyo yetu, na ndio maana leo tunapigwa na shetani, tunaumia. Wengine wanatumia vitendea kazi haviwasaidii kitu. Kuna wengine sawa vinawasaidia, lakini kuna wengine havisaidii. Kwa sababu gani? Mungu hataki kutumia kitendea kazi, Mungu anataka utamke. Kwa hiyo wengi tumeshindwa kutamka mbele za Mungu ili Mungu akusaidie. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, jua kutamka, tusiwe kama wapita njia.